Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Kiukweli Frida alikuwa ni mrembo haswa, ila kasoro ya Frida alikuwa hajui kukataa mwanaume. Maana ndani ya siku 3 tu baada ya kuja pale kwa mama yake, mimi nilimtongoza alikubali. Bila kujua kumbe Samson bwana Cherehani naye alikuwa katongoza na kakubaliwa, na wote tulikuwa tunakaa sehemu moja. Basi mimi na Samson naweza sema tulianza kuoneana wivu ambao hauna hata tija. Yaani nilikuwa nikiona Frida anacheka na Samson naumia na kukasirika. Hata Samson ilikuwa ni hivyo hivyo. Akiniona mimi nacheka na Frida basi ni mwendo wa kununa. Na mimi nilikuwa sijui kama Samson naye ashamtongoza Frida na kakubaliwa. Oya Vasco, achana na demu wangu. Frida ni mtu wangu, alafu nakuona unamkenulia kenulia meno bila mpangilio. Mwanangu, naomba acha hayo mazoea. Basi siku hiyo jioni nikiwa nawasha mkaa nje, Bwana Samson aliamua kunisogelea na kunichana. Kiukweli maneno ya Samson yaliniuma mno. Basi kimoyomoyo nilijapiza kwamba lazima nimuonje kwanza Frida ndo niachane naye. Kuanzia siku hiyo timing zangu zote zilikuwa ni kumuingiza Frida magetoni kwangu ili niwashe moto. Ila Frida alionekana mgumu sana kuingia getoni kwangu. Hapo ilibidi nimchane ukweli kwamba mimi nataka nipewe kitu, maana kama ni vipesa vyangu vishilingi 2000 alikuwa kala vya kutosha. Baada ya kumchana ukweli, Frida aliniambia yeye hawezi kufanyia mapenzi mazingira yale, labda nitafute gesti. Mwanaume nilivyokuwa na uchu, nilienda kukopa pesa kwa washikaji zangu na nilichukua chumba kwenye gesti, tena chumba cha hadhi ambacho nakumbuka nililipia shilingi 5,000. Kipindi hicho ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Basi mimi na Frida tulienda kujigaragaza kwenye kile chumba na tulikula raha zetu vya kutosha. Ilipofika mida ya saa 6 usiku, Frida alidai kwamba yeye hawezi kulala, inabidi arudi nyumbani, maana mama yake atagundua akiniona mimi sijalala nyumbani, hata yeye hajalala nyumbani. Basi kwa kuwa nilikuwa nimepata kile nahitaji, nilimruhusu Frida kuondoka. Na kulipokucha mimi sikwenda magetoni, nilipitia moja kwa moja kazini. Tokea siku nihondomole kwa Frida zilipita siku kama 3 hivi. Siku hiyo nilikuwa sijisikii vizuri na kazini sikwenda. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nilikuwa nimelala magetoni majira ya saa 3 za asubuhi. Mara nilisikia kuna mtu kwa nje anamuita Mama Frida kwa nguvu. Mama Frida, mtoto wako kagongwa na gari huko barabarani. Muda huu unazungumza kakimbizwa hospitalini. Hayo ni maneno ambayo nilisikia Mama Frida akielezwa pale nje. Pamoja na kwamba nilikuwa sijisikii vizuri, ilibidi na mimi nitoke kupata ule umbea. Ila wakati natoka, niliona yule mama aliyeleta taarifa na Mama Frida wanatimua mbio kuelekea huko hospitalini. Mwanaume nilibaki nimeganda pale pale nje, huku nikiwa namwombea Frida apone kwa haraka, maana alikuwa kaniahidi kunipa show nyingine tena kabla hajarudi kwao Songea. Basi nilirudi ndani na kujilaza. Ila hayakupita masaa hata mawili, nilisikia mtu anafungua mlango kwa Mama Frida. Hapo ilibidi nitoke ili kuuliza hali ya Frida, maana niliamini ni Mama Frida karudi. Ila nilipotoka nilimuona yule mama aliyekuja kuleta taarifa masaa machache yaliyopita ndo anaingia mule ndani. Mama, shikamoo. Kwanza nilisalimia kwa heshima. Basi mama yule aliitika kwa ustaarabu mkubwa na upole huku akiwa mnyonge. Mama, nilisikia unasema Frida kagongwa na gari, vipi hali yake? Niliuliza swali huku nikiwa na kimuhemuhe cha kutaka kujua, ila badala ya kujibiwa yule mama aliishia kutikisa kichwa huku akionyesha ishara za kwamba hamna kitu. Hapo ilibidi niulize tena kwa mshtuko, maana zile ishara zilinishtua. Frida kafariki? Yule mama aliniambia maneno ambayo yalifanya nipatwe na ganzi. Yaani nilitetemeka mwili mpaka maini. Niliingia ndani kwanza na kwenda kujilaza kitandani huku nikiwa na mwaga chozi. Yaani mpenzi wangu wa pili alikuwa kafariki bila mimi kutarajia. Kiukweli kile kifo kilikuwa ni kifo cha kusisimua kutokana na kwamba kilikuwa kifo cha ghafla. Ndugu zake na Frida kutoka kwa baba yake walikuja tokea Songea wakiwa wamechafukwa, huku wakiwa wanamlaumu Mama Frida kwamba huenda yeye ndo kamroga mtoto. Yaani msiba ulibebwa na maiti ilibebwa kuelekea Songea. Ila Mama Frida hakuruhusiwa kwenda huko Songea kwenda kumzika mwanae kwa sababu inaonekana baba yake na Frida pamoja na Mama Frida vilikuwa kama paka na panya. Yaani zilikuwa haziivi hata kidogo. Basi Mama Frida alibaki akiomboleza pale nyumbani huku shoga zake wakiwa wanamfariji. Mimi na Samson tulibaki ni watu wa kuangalia tu kwa jicho la chuki, kutokana na kwamba kila mmoja aliona kama mwenzake ndo anaingiliwa kwa Frida, japo Frida alikuwa kafariki. Siku zilizidi kusogea huku mimi na hali yangu ikiwa imeimarika na nilirudi kazini kama kawaida. Ilipita miezi miwili, hatimaye lile swala la Frida tulianza kusahau. Pale kwenye restaurant ambapo nilikuwa nafanyia kazi Kulikuwa kuna mama mmoja wa makamo kidogo, alikuwa anapenda kuuza mihogo ya kukaanga kwa nje. Yule mama tulitokea kuzoeana sana. Yaani yalikuwa zaidi ya mazoea yenyewe, na mama yule alikuwa na akili kama sio mtu mzima vile, maana kuropoka ndio ilikuwa kazi yake. Vasco, hivi kwa nini huoi au jogoo hawiki? Siku hiyo kama kawaida nikiwa nimetulizana pale nje jioni, mara kama kawaida yake yule mama alianza kunitania. Ah, wewe unanionaje kwani rafiki yangu? Ukitaka nipe uone kama hujaenda kulazwa. Basi na mimi nilirudisha utani ule kwa mama yule ambaye nilikuwa hata sijui jina lake zaidi ya lile ambalo tulikuwa tumezoea kumuita la mama wa mihogo. Haha, ndugu yangu nikikupa utawezana lakini? Mama yule akiwa anacheka aliniuliza. Ah, wewe ndo nikuulize utawezana? Kwa sababu na umri wako huo naogopa unaweza kunifia kifuani. Ah, wewe ndo nikuulize utawezana? Kwa sababu na umri wako huo naogopa unaweza kunifia kifuani. Basi mimi nikiwa naamini ni utani nilimjibu mama yule kiutani bila kujua kama mwenzangu yupo serious. Basi leo ukuje kwangu nikupe, ila usije ukazimia baada ya kupewa. Yule mama aliongea huku akiwa ananiangalia usoni kwa aibu. Usijali, wewe nitunzie tu. Basi mimi nilijibu kiutani kama tulivyokuwa tunataniana. Baada ya hapo bosi aliniita ndani. Muda ulizidi kwenda, ilipofika mida ya saa 2 na madakika, mimi nilirudi nyumbani, na muda huo mama wa mihogo yeye alikuwa kashaondoka muda. Nikiwa sina mawazo yoyote kuhusu yule mama kwamba alikuwa yupo serious, mimi nilirudi nyumbani na kulala. Siku hiyo ilipita kama kawaida. Siku iliyofuata niliwahi kazini. Na mara nyingine yule mama alikuwa anauza mihogo asubuhi na jioni. Mchana alikuwa hauzi. Asubuhi ile nikiwa nipo kazini, mama wa mihogo alifika, ila alionekana amenuna mno, na nilimsalimia wala hakuitika kwa kunichangamkia kama zilivyo siku zingine. Sema rafiki yangu, ndo mambo gani hayo? Mimi jana nikajua unakuja kama tulivyoongea, nimejiandaa vya kutosha, nimeharibu pesa yangu kwa kupikia chakula kizuri, alafu wewe hujatokea. Si ungeniambia kama huji ili niendelee na ratiba zangu? Yule mama alianza kutoa malalamiko yake huku akiwa kanikazia macho. Kwanza ilibidi niangalie nyuma yangu kama kuna mtu mwingine, maana nilihisi huenda hazungumzi na mimi, ila niligundua hakuna mtu yeyote karibu na pale. Hapo niliamini mama yule ananiambia mimi. Yaani nilijikuta nashindwa hata cha kumjibu, maana niligundua kwamba mazungumzo yale ya jana mama yule aliyaweka akilini na kuchukulia serious. Duh, kumbe ningeenda jana ningemfaidi. Kudadeki, nimekosa uhondo kweli kweli. Leo lazima niende. Nikiwa nawaza cha kumjibu mama yule, hayo ndo mawazo yalinijia. Duh, ndugu yangu wewe acha tu. Yaani alionikuta jana, hata ungekuwa wewe usingeshindwa cha kufanya. Ila nakuhakikishia leo lazima nije, iwe jua au mvua. Yaani lazima nije. Basi nilimjibu yule mama huku nikiwa na tabasamu. Vasco, leo fanya kweli basi. Alafu mwenzako ujue ni muda sijafanya, yaani wewe acha tu. Jana nilikamia. Basi yule mama alioropoka huku akiwa anacheka. Kwanza nilimwangalia yule mama jicho, nilishindwa hata kumuelewa, yaani alikuwa na mambo ya kitoto kuliko mwonekano wake. Basi siku hiyo kazi zilienda mpaka usiku. Baada ya mimi kutoka pale kazini, sikurudi nyumbani. Moja kwa moja nilielekea mtaa anaokaa mama yule kwa sababu alikuwa kanielekeza. Kwa kweli nilipofika niligonga na alinifungulia mlango. Yaani nyumba nzima siku hiyo ilikuwa inanukia chakula. Mama wa mihogo kiukweli alinipatia siku hiyo. Yaani alipika pilau kwa kuku na mimi nilikuwa sikumbuki mara ya mwisho kula chakula cha aina hiyo ni lini. Kiukweli siku hiyo niliamini kwamba utu uzima dawa. Yaani mama yule alinipa vitu ambavyo hata sikuamini kama ni yeye kanipa. Kiukweli ilikuwa ni zaidi ya mechi yenyewe. Mpaka nilijikuta kesho yake nachelewa kwenda kazini. Mwanaume nilijikuta nanogewa kwa mama yule, yaani hata siku inayofuata nilienda kulala kwake. Kiukweli mama yule alikuwa anajua mambo vilivyo. Basi ilipita wiki moja mimi na yule mama tukiwa tumeanza mapenzi motomoto kiasi kwamba hata bosi wangu pale kazini alianza kugundua dalili ya mimi kuwa na mahusiano na mama yule. Zilipita wiki mbili huku nikiwa napata raha za kufa mtu kutoka kwa mama yule. Yaani magetoni kwangu nilijikuta nalala kwa kuibia. Basi siku zilizidi kusonga mbele huku nikiwa naamini mama yule ndo Mungu kanipangia bila kujali umri wake. Yaani nilijikuta naanza kumuonea hata wivu nikimuona anazungumza na wanaume wengine. Nakumbuka siku hiyo mitaa ile kulikuwa na harusi ambayo ilikuwa inafanyika. Na katika harusi ile walikuwa wameweka oda ya sisi kuwapikia chakula. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, yaani kila mfanyakazi kwenye ile restaurant siku hiyo alikuwa bize. Ikiwa ni asubuhi nikiwa nakatakata nyama pale nje, mara niliona kuna baba mtu mzima kidogo anafika pale alipokuwa anauza mama yule mihogo. Na sehemu hiyo palikuwa ni sehemu ya wazi.
Zaidi zaidi mama huyo alikuwa ashatengeneza kimeza chake. Basi nikiwa kwa mbali sikuelewa hata mazungumzo yao yanahusu nini, ila nilihisi tu lazima watakuwa wanabishana kwa jinsi walivyokuwa wanasukumana. Nilitamani nisogee kwenda kumsaidia kipenzi changu, ila kazi siku hiyo zilikuwa ni nyingi mpaka zimetuzidi. Kwa macho yangu niliona yule baba anamkamata mama wa mihogo na kuanza kumpiga vichwa. Baada ya hapo alinibamiza kwenye kile kimeza tena kwa nguvu. Bahati nzuri kuna mama walifika pale kununua mihogo na walikuta ugomvi ule. Hata mimi baada ya kuona vile ilibidi niache kukatakata nyama na kusogea. Pumbavu zake. Yaani mwanamke anakula pesa zangu alafu ananijibu jeuri. Na kuna kijamaa nimesikia kinatokea mitaa hii kinatembea naye. Sasa subiri. Baada ya mimi kufika pale, yule baba nilikuta nalalamika, huku mama wa mihogo akiwa chini huku damu zinavuja. Wewe baba umeua mtu ujue. Basi mama mmoja aliinama kucheki hali ya mama wa mihogo pale chini. Baada ya hapo aliongea kauli ambayo ilifanya hata yule baba ashituke na kutumbua jicho. Kwanza ilibidi tuite msaada wa haraka haraka ambapo ilikuwa ni pikipiki ya bosi wangu. Na muda huo tayari umati ulikuwa umeongezeka, huku yule baba akiwa kazungukwa na watu huku anamzonga zonga kutaka kumpiga kipigo. Basi wakati yule mama wa mihogo anapakizwa kwenye pikipiki, kuna mzee alimuweka mkono shingoni. Huyu tayari ashafariki, pigeni simu polisi kuliko hata kupoteza muda kumpeleka huko hospitalini. Hayo yalikuwa ni maneno ya mzee yule ambayo yalifanya kila mtu aanze kumpima mama wa mihogo mapigo ya moyo. Ni kweli baada ya watu kadhaa kuthibitisha, iligundulika mama yule kapoteza maisha. Mwanaume kwanza nilipatwa na haja pale pale, yaani mwili wote nilikuta najisikia joto wakati kipindi hicho kulikuwa na baridi pale Makambako. Kwanza niliondoka pale na kwenda chooni kutulia huku machozi yakiwa yananitoka. Mwanaume nilikaa chooni kama nusu saa huku nikiwa nakumbuka raha ambazo mama yule alikuwa ananipatia. Yaani hata magetoni kwangu unga wangu nilikuwa nimewapatia washikaji huku nikiamini kwamba huo mwezi mzima mimi nitakuwa nakaa kwa mama huyo. Basi baada ya nusu saa nilitoka na kurudi eneo la tukio, nilikuta askari wa kutosha wamefika. Na yule baba alifanya lile tukio alikuwa yupo chini ya ulinzi huku akiwa analia tu na haelewi kile kinachoendelea. Kiukweli mimi nilijihisi nina mkosi, maana alikuwa ni mwanamke wa tatu ambaye naanzisha naye mahusiano anafariki kifo cha ghafla, japo sikupata wazo lolote la tofauti kutokana na kifo kile. Nakumbuka siku hiyo nilipata mapigo mawili, yaani ile nyama niliyokuwa naikatakata pale nje baada ya mimi kusogea eneo la tukio, sielewi ni mtu gani alibeba ndoo nzima ya nyama na kuondoka nayo, maana maeneo hayo watu walikuwa wamejazana hovyo hovyo. Basi kutokana na kisanga hicho, bosi aliamua kunitimua kazi. Kiukweli ilikuwa ni hali ngumu kwa upande wangu ambayo nilipitia kipindi kile, yaani nilikuwa hata sielewi kinachoendelea. Basi maisha ya kubangaiza yaliendelea huku nikiwa hata sielewi vifo vya kila mwanamke ninayelala naye vinatokana na nini. Yaani nilikuwa naona kama ni vifo tu vya kawaida ambavyo vinapangwa na Mungu. Maisha yale ya kubangaiza yaliendelea hivyo hivyo. Ilipita miezi kadhaa, ukiwa ni mwezi wa pili wa mwaka mwingine. Siku hiyo washikaji zangu kitaa waliniletea dili kwamba kuna kazi ya kwenda kukusanya mbao Makete na kupakiza kwenye magari, na malipo baada ya kazi yote kila mtu anapewa shilingi 20,000. Kiukweli niliona bonge la dili kwa sababu pesa hiyo ilikuwa ni kubwa mno na sikujali hata uzito wa kazi yenyewe tunayoenda kufanya huko Makete. Basi baada ya siku mbili, bosi aliyekuwa anahitaji watu alikuja kutuchukua mpaka sehemu ambayo kapaki gari lake aina ya Noah. Basi tukiwa mtutano ndani ya Noah, tulianza safari kuelekea Makete kwa ajili ya kupiga kazi. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo, na safari hiyo ilichangiwa na barabara mbaya na chafu ambazo zilikuwepo kuelekea huko Makete. Na ukichukulia kilikuwa kipindi cha mvua nyingi, yani barabara ndo zilikuwa mbaya kuliko maelezo. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulifika salama Makete na tulifika majira ya saa 3 za usiku. Siku hiyo kwanza ilibidi tulale ndani ya gari humo humo. Pia mvua za kutosha nazo zilikuwa zinanyesha vya kutosha. Basi ilifika asubuhi, bosi alituchukua na kutupeleka mlimani ambako kulikuwa na bonge la msitu wa miti ya kupandwa. Na bosi alituonesha sehemu hiyo huku akiwa akatuambia kwamba mashine za kupasua mbao zinafika jioni na hapo kazi yetu ndo itaanza. Basi baada ya hapo tulirudi kwenye kamji ambako kalikuwepo maeneo yale, na kwa nilivyouliza sehemu ile ilikuwa inaitwa Ugabwa, ila ilikuwa ni ndani ya wilaya hiyo hiyo ya Makete. Nadhani watu wa Makete wanakuwa wanaelewa na kufahamu hiyo sehemu. Ni kweli ilipofika jioni mashine ya kuranda mbao ilifika, na kazi nzito ilikuwa kuitoa ile mashine kutoka pale iliposhushwa na kuipandisha milimani ambako hakukuwa na njia ya gari kuweza kufika huko, maana katika milima hiyo kulikuwa kuna mabonde na milima. Basi ilibidi watafutwe na vijana wengine kutoka pale pale mtaani kwa ajili ya kusaidizana kuipeleka mashine ile milimani, na kweli tulifanikiwa japo kwa msoto.
Siku hiyo tulifanya kazi ya kutengeneza mahema ya kulala kule msituni, na tulitengeneza mahema kwa kutumia maturubai. Siku hiyo ilipita. Ilipofika siku nyingine, kazi rasmi ilianza. Ilipofika siku nyingine, kazi rasmi ilianza. Na tulianza kwanza kwa kuangusha miti yote katika shamba lile la bosi. Na baada ya hapo tulianza kukatakata magogo kwa ajili ya kuyakusanya sehemu moja. Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi fanya kazi nzito kama zile. Yaani ilikuwa ni zaidi ya kazi yenyewe. Kwa watu ambao wamewahi kufanya kazi za namna hii, nadhani wananielewa zaidi. Tulikaa wiki moja kule porini huku tukiwa tunafanya kazi ya kukusanya magogo tu kwanza. Yaani mwili wangu ulikuwa tayari umeanza kuota sugu kwenye mabega. Kazi ilipigwa karibia mwezi mzima. Hapo ndo tulimaliza kupasua mbao zote. Na kazi ilikuwa kuzipanga mbao kwa ajili ya wabebaji kuja kuzibeba na kusogeza sehemu ambayo gari linaweza kufika. Jamani, nashukuru kwa kazi nzuri. Basi tunatoka hapa tunaelekea sehemu nyingine ambako ndo tunaenda kumalizia, na huko ndo nitawalipa kila mtu shilingi 30,000 kwa sababu huko kazi itakuwa ni ngumu kidogo na safari itakuwa kesho kutwa. Kwa saizi kuna sehemu ya kukaa nimewatafutia kwanza. Yule bosi aliongea maneno ambayo kimoyomoyo niliona ni kama anataka kutuua hivi, ila nilikubaliana nayo kutokana na pesa ambayo alikuwa kaitaja, japo tayari nilikuwa nimeshajua mziki wa ile kazi. Basi tulitoka kule porini na kuelekea kijijini, na bosi alikuwa katutafutia sehemu ya kulala. Maeneo hayo ya Ugabwa kulikuwa na kibaa kimoja ambacho watu walikuwa wanajiachia sijawahi ona. Kwanza kwenye hicho kibaa wahuni wanaofanya kazi kama zetu walikuwa kibao, na pia mademu wanaojiuza katika maeneo hayo nao walikuwa kibao. Basi mwanaume nikiwa na shilingi 20,000 mfukoni, niliamua kujipoza kidogo kwa kuchukua danga mmoja ambaye tulikubaliana kwamba nitampa shilingi 2,000. Basi akiwa ni majira ya saa 3 za usiku, niliamua kuwatoroka wale washikaji zangu na kuelekea sehemu ambayo nilikuwa nimekubaliana kukutana na yule demu, na sikutaka mtu yoyote ajue ujinga ule ambao nilikuwa nafanya. Basi mimi na yule mwanamke tulikutania kwenye shule ya msingi ambayo ilikuwa ipo maeneo hayo ya Ugabwa. Lengo langu ilikuwa ni kwenda kumkamulia yule mwanamke kwenye moja ya darasa katika shule ile. Ila katika kuzunguka zunguka maeneo yale usiku ule, kumbe sio mimi tu ambaye nilikuwa nataka kugeuza shule ile gesti, bali walikuwepo na majamaa wengine wenye akili kama zangu. Basi mimi ilibidi nimpeleke mwanamke yule nyuma ya vioo vya shule ile, na kitu ambacho nilikuwa sitaki ni kuonekana. Basi yule mwanamke kwa kuwa alikuwa kapewa chake, yeye alikuwa tayari kila sehemu. Kukiwa na radi za kutosha usiku ule, huku muungurumo wa mvua ukiwa unarindima kuashiria mvua inaenda kushuka muda sio mrefu, mwanaume bila oga nilimlaza mwanamke kwenye majani, tena bila kutumia hata kinga nilianza shughuli. Yaani nilikuwa na hamu isiyo ya kawaida. Basi nilipiga show kama dakika 10 tu. Nilijikuta hamu inaniisha kutokana na mwanamke mwenyewe alikuwa kapoa na hana hata amsha. Ila mwanaume nikiwa navaa suruali yangu huku manyunyu ya mvua yakiwa yameanza kupiga, nilishangaa yule dada pale chini wala haamki. Yaani alikuwa katulia tu, hapo ilibidi nimtikise. Mwanaume kijasho chembamba kilibaki kikinitoka baada ya kumgeuza na kumkagua yule mwanamke. Yaani alikuwa kakata pumzi zake bila hata kuelewa imekuwaje. Nilikaa kama dakika 2 sielewi yale mauzauza. Nilimpima tena yule demo ila niligundua habari yake imekwisha. Yaani alikuwa tayari kafariki. Kiukweli nilichanganyikiwa, haijawahi tokea. Na muda huo nilisikia kama kuna mtu anaongea na simu karibu na maeneo yale. Kwanza ilibidi nipige macho kulia na kushoto kama kuna mtu kaniona. Baada ya kuona hakuna mtu aliyeniona, mwanaume nilianza kutembea kwa mwendo wa taratibu huku nikiwa nimeinama. Oya, we nani? Nikiwa natembea kwa kujificha ficha, mara nilisikia kuna sauti ya kiume inaniuliza. Yaani sikutaka kujua sauti ile imetokea wapi au nani kaniita. Mwanaume nilitoka unyoya wa kufa mtu huku nikiwa nimechanganyikiwa, na sikwenda tena kule nilikoacha wenzangu. Safari yangu ilinipeleka mpaka barabarani, yaani kwenye barabara ya kuelekea Njombe mjini. Mwanaume nilikuwa nimechanganyikiwa, haijawahi tokea. Mungu si athumani, nikiwa pale barabarani usiku ule huku nikiwa na hema na kutetemeka, mara nilisikia fuso lilikuwa linakuja kwa mbali, na mlio tu wa lile fuso ulikuwa unaonesha limebeba mzigo wa maana. Kwanza ilibidi nijifiche ili nisijeonekana, maana nilihisi kama kila mtu ashajua mimi nimeua. Baada ya lile gari kufika nilipo na kunipita, mwanaume nililikimbilia na kudandia. Bila oga nilipanda juu ya mbao na kutulia. Muda huo mvua ilikuwa imeshaanza kushuka tena, mvua ya maana. Kwa kuwa nilikuwa kwenye shida, ilibidi nijikaze pale juu huku nikiwa nanyeshewa mvua. Safari ile iliendelea huku gari ikiwa inapata shida kweli kweli baadhi ya maeneo, maana barabara hiyo ilikuwa imeharibika isivyo kawaida. Gari ile ilikata mapori kwa mapori, milima kwa milima, huku mimi nikiwa juu ya lile gari bila hata kugundulika. Ila alipofika majira saa 11 za alfajiri, kwa makadirio ambayo niliyafanya, lile gari lilikwama kwenye tope. Hapo ilibidi nishuke kwa umakini ili nisijeonekana, maana niligundua kivyovyote wale waliopanda kule mbele lazima watashuka kuona tatizo ni nini.
Baada ya kushuka nilizama haraka haraka kwenye msitu wa miti ambayo ilikuwa ni mipana, ambayo ilikuwa imepandwa vizuri kabisa pembezoni mwa barabara ile. Nikiwa kwenye ule msitu, mara niliwaona wahusika wa lile gari wanakuja kwa ajili ya kutafuta matawi matawi yaliyokauka kwa ajili ya kumwaga kwenye matope ili gari lipite. Niliamua kujitokeza. Viongozi poleni jamani, naona imekwama. Basi baada ya kufika pale ilibidi nianze kuwaongelesha huku nikiwa naonekana nimetoka sehemu nyingine tu. Duh, ndugu yangu bora umeonekana ise. Hebu tusaidie plani, tunafanyaje hapa? Basi mzee mmoja ambaye alionekana ndo bosi aliniuliza, na walikuwa watu kama watatu tu, dereva na watu wawili, ambapo mmoja alionekana ndo bosi mwenyewe. Mwanaume nilichekecha kichwa, niliona wacha niwape mbinu, japo sikujua kama itafanya kazi. Kwanza inabidi gari lirudi nyuma kidogo, alafu hapa kwenye tope tuweke magogo madogo madogo, naamini litapita tu. Nikiwa najiamini nilitoa plani ambayo walikubaliana na mimi, na dereva alirudisha gari nyuma kidogo. Baada ya hapo tulitafuta magogo ya kuweka. Yaani mwanaume nilikuwa najituma, utafikiri ndo nimeambiwa nitalipwa, kumbe natafuta tu lifti. Mungu mkubwa, plani yangu ilifanya kazi na gari ilivuka kigenge kile. Hapo ilibidi watu wale wanipe lifti, na bahati nzuri lile fuso lilikuwa linaelekea Mafinga na zile mbao. Ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli kutokana na mwendo wa gari lile. Hatimaye kwa mara nyingine nilifanikiwa kufika Makambako baada ya saa 12 za jioni nikiwa na shilingi 18,000 mfukoni. Kwa kuwa chumba changu bado kilikuwa kipo, moja kwa moja nilinyosha mpaka magetoni huku nikiwa sielewi kilichoendelea huko nyuma. Basi siku iliyopita, yani sikutoka pale nyumbani kuelekea sehemu yoyote ile kwa sababu nilikuwa nahisi nitakamatwa. Basi zilipita siku tatu huku nikiwa natembea mitaani kwa machale kweli kweli. Yaani nilikuwa kila nikiona askari nahisi kama kaja kunikamata. Hata mgambo tu nilijikuta naanza kuwaogopa. Maisha ya kujifichaficha na wasiwasi yaliendelea mpaka miezi miwili ilikatika. Na wale jamaa zangu niliowatoroka hatimaye walirudi. Du, mwanangu Vasco, we mjinga una machale kinoma yani. Siku ile uliondoka tu kama kesho yake kudadeki wageni wote katika mtaa ule tulikamatwa. Maana kuna changudoa alikutwa kauawa mazingira kutatanisha. Yaani ilikuwa ni balaa. Baada ya kukutana na washikaji zangu tu, hiyo ndo ilikuwa mada ya kwanza wao kunielekeza, na walikuwa hawajui lolote kuhusu mimi. Du, aisee, kwa hiyo mliwekwa kanyampasila wanangu? Niliuliza swali huku nikiwa na wasiwasi kinoma yani. Mzee, tulipelekwa Makete mjini, sema baada ya siku mbili bosi alikuja kututoa. Na kilichosaidia yule demu hakuwa na ndugu wa kufuatilia ule msala, la sivyo ha. Basi mshikaji wangu Willy alisimulia mkasa mzima. Hapo angalau niliona nimepona na mwili wangu niliona mwepesi kabisa. Sasa Vasco mwanetu, kwa nini ulitoroka sasa? Maana tulikuwa tumekubaliana kabisa kwamba tunaenda kupiga mzigo mwingine, wewe ukatulostisha. Basi Willy aliniuliza swali ambalo sikuelewa hata nilijibuje. Yaani nilituliza kichwa ili kutunga uongo wa haraka haraka ambao ungeleta mantiki. Kwa nini kila mwanamke anayelala na Vasco anakufa? Usikose sehemu ijayo kupata majibu ya hili swali. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon. Msimuliaji ni Mariam Abasi.